Nataka kuchukua fursa hii kukaribisha Mheshimiwa Sifuna Trans Nzoia County na Bungoma County. Na sisi kama wanabunge, Mheshimiwa Sifuna will be there. Hatutaki any fund. Kama kuna watu wanasema wewe una fund watu, mimi nasema hapa ya kwamba tutakuja Trans Nzoia bila kufandiwa, tutakuja Bungoma bila kufandiwa, na Mheshimiwa Sifuna utaona. Nichukue fursa hii kuambia kwa mheshimiwa wangu Peter Kalerwa Salasya, sisi adui yetu ni mmoja, adui wa nchi hii ni mmoja, na kama unataka kuwa adui yetu, adui yetu mwingine saa hii ni yule ambaye anaongea mabaya kwa Mheshimiwa Sifuna.
Mbavu.
Sifuna amepewa upako na wananchi wa Kenya kuwa rais mkuu wa demokrasia ya Kenya wa sita. Kama ataanguka ni sawa, kama atapita ni sawa. Lakini wewe mwenye unapinga Mheshimiwa Sifuna, Mheshimiwa Sifuna ni Mluya, anatoka Western kule Bungoma, mwana wefwesa Sifuna. Alafu wewe Mheshimiwa PK Salasya mwenye tulikufanyia huruma tukakupea kiti, wewe unatusi Mheshimiwa Sifuna kila usiku, kila mchana, kila asubuhi. Mheshimiwa PK Salasya, mimi sitakuogopa, nitakwambia ukweli. Ukiongea kwa Sifuna wewe ni one term.
Hapana.
Ukisifu Sifuna, Mluya mwenzetu, tutaenda na wewe tukupee kiti cha pili cha ubunge wa Mumias East.
Point of order. Bwana, shida ni
Wewe iwezi kuwa tu wewe kila asubuhi unaamka asubuhi Sifuna, unakunywa bangi Sifuna, unakunywa pombe Sifuna. Sifuna ni Mluya ambaye tumemchagua sisi kama watu wa Western kusimama naye.
Point of order.
Karibu.
Bwana Free Munana, bwana mama wako la uratan point of order. Bwana Spika, nataka kuhakikishia Wakenya wenzangu kuwa hakuna kiongozi yeyote hapa Western ambaye anapinga Sifuna. Hakuna Mluya ambaye anapinga Sifuna.
Ni PK.
Ukisikia mtu anaitwa Mudavadi akipinga Sifuna, Mudavadi sio Mluya, Mudavadi ni Mnandi kutoka Chepsenoi. Chepsenoi sio kwa Waluya, Chepsenoi ni kwa Wanandi. Ukisikia mtu anapinga Sifuna, mtu anaitwa Wetangula, Wetangula ni Mganda kutoka mahali inaitwa Nalondo. Watu ambao wameenda Uganda, unajua vizuri Nalondo mahali wanawake wa malaya wa Uganda huwa wanapark pale Nalondo huko chini. Huko ndio mahali Wetangula alitoka akakuja Bungoma, na pale Bungoma mahali inaitwa Muhoea, na akakuja na kwa ile village inaitwa Nalondo. Kama nadanganya Bwana Spika, uliza watu wa Bungoma ile village ambayo Wetangula anatoka inaitwa namna gani. Mtu wa tatu ambaye anapinga Sifuna ambaye anajifanya ni Mluya ni PK Salasya. PK Salasya sio Mluya. PK Salasya ni Mkikuyu ambaye alizaliwa baba yake wakati alikuwa anabeba miwa hapa Mumias Sugar ikiwa inasiaga 1989. Nyinyi mmeona wapi Mluya ako na lips za red kama za PK Salasya? Mmeona wapi Mluya mbrown kama PK Salasya? Na mimi nakuambia hivi, Waluya wote wako nyuma ya Sifuna. Salasya wewe, tunafanya mpango, tunataka tukurudishe kwenu wapi? Kule Nyeri. Baba ya Salasya amekuwa kwa mtandao akilia akisema yeye ndiye alipea mama Salasya mimba hapa, akati alikuwa anafanya kazi Mumias Sugar kama driver. Na amelia yeye pia ni mlevi kama Salasya. Kwa hivyo PK Salasya, nataka kukuambia hivi, tulikuhurumia kama mtoto mwenye mama yake alikuja na yeye hapa, tukakupatia nafasi ya kutuongoza. Haukuwa na lolote, haukuwa na chochote, ilikuwa juu ya upendo. Na jambo la pili ambayo ilifanya wewe ukachaguliwa ni kwa sababu ya Eugene Wamalwa ambaye ni anko yako, mjomba wako. Saizi sisi tunaangalia mbele, tunataka Mkenya atuongoze na huyu Mkenya akuwe ni Mluya, alafu wewe PK Salasya umeshikana na mjomba wako Eugene Wamalwa na hii chama yenu ya DAP. DAP ni chama tasa, chama ambacho hakiwezi kikazaa, chama cha Basumba. PK wewe ni Msumba, Eugene Wamalwa ni Msumba, alafu mtaka kutuletea kasumba zenu hapa.
Musumba.
Martha Karua.
Martha Karua.
Bwana, sisi tunasema hivi PK, kuna kitu inaitwa imbotoha. Kwa Kilio tunaita imbotoha. Wanyore wanaita Ikhonyokosi. Yaani kwa kizungu jealousy. Ndio kitu ambacho kinasumbua hawa outsiders.
Kwa kijaina.
Thank you.
Na PK Salasya, mimi nakuambia kuwa ujue kwamba ukipinga Sifuna, Mumias East hutapata kura.
Wala.
Wewe ukasimame kwa huko Nyeri huko. Ndio umeona sababu kila wakati umekwama kwa Gachagua, Gachagua, Gachagua. All of a sudden umerealize Gachagua ni exist. Kwa sababu Gachagua ni damu yako na wewe ni Mkikuyu.
Thank you.
No, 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 wait.
Ngoja kwanza bwana. Umanye uno mundu wa nani ngenda kuno kuloma kama kukifu.
Mundowi.
Wa Ruto.
Wait.
Ngoja kwanza bwana. Umanye uno mundu wa nani ngenda kuno kuloma kama kukifu.
Mundowi.
Wa Ruto.
Ruto ni samana.
Jambo la kwanza, nataka kuongea kwa Mheshimiwa Didmus Barasa na Mheshimiwa Caleb Amisi.
Mwenye Aha, no.
Wananoma noma bwana, shida ni shida.
Mheshimiwa Didmus Barasa, tabia yako ya kuongea kwa matanga, manake wewe unaunda mikutano kwa matanga ndio uongee mbele ya Sifuna, tumekujua. Na sisi na tukiungana Mheshimiwa Sifuna tumesema ya kwamba kila matanga utaenda Bungoma County utaongea wa mwisho.
Hiyo ni kumwogopa.
Ndio uongee utoke na watu wako shilingi 200 mwisho. Mheshimiwa Caleb Amisi, najua hakuna mahali kuna kosa Judas Iscariot. Mheshimiwa Caleb Amisi, wewe ni Judas Iscariot walinda mwananchi. Mheshimiwa Caleb Amisi, mimi nikikuangalia vizuri hujafikisha hata miaka 50. Wewe ni mtoto mdogo sana. Lakini wewe unataka kujichukulia eti watu wasipoingia kwa chama yako unawaruka. Umeunda chama wewe mwenyewe. Ulihusisha Mheshimiwa Sifuna?
Chama ya Kalongolongo.
Ulihusisha Babu Owino? Ulihusisha Natembeya? Umeunda chama cha Kalongolongo, alafu unataka Linda Mwananchi ingie kwa chama cha Kalongolongo. Mheshimiwa Caleb Amisi, kama una agenda, wewe ni mbunge huko nini?
Saboti.
Saboti. Kama una agenda Mheshimiwa Caleb Amisi, wewe omba kura ya Saboti upewe, ama uachane na Linda Mwananchi. Hatukuhitaji kwa Linda Mwananchi. Jambo lingine, nataka kuchukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Cleophas Malala kwa kumuunga mkono kijana yetu Sifuna. Hata kama wewe ulisema deputy ni sawa tu, lakini umemuunga mkono.
Maanzia mahali.
At least umeanzia mahali. Mheshimiwa Cleophas Malala, endelea hapo hapo. Umekuza kwa kidonda chetu Mheshimiwa Cleo, umekuza kwa mtoto wetu Sifuna, na kama umemkuza Sifuna hata kama ni deputy president, sisi tutafuata hata wewe, haina shida. Lakini kitu tunataka hii Kakamega, Cleophas Malala for governor, Mama Shionga for women rep, Edwin Watenya Sifuna for president. Hata kama ataanguka akuwe basi waziri mkuu. Lakini kwa hiyo kiti ya deputy president Mheshimiwa Cleophas Malala vile ulisema, kama tutapatika tupate ni sawa, kama tutakosa tena ni sawa, lakini vile umeunga mkono Mheshimiwa Edwin Sifuna, sisi kama Waluhya watu wa Western, Mheshimiwa Cleophas Malala tushakupea ugavana.
Mapema.
Bunge power.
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 Bunge power.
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 Bunge power.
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 Nimekata kauli Mombasa siruti. Tindilindindilindi.
Ndende ndende ndende.
Tindilindindili.
Mombasa urudi kwa nani?
Mimi nimesema
Kajoho.
kwamba watu ambao wanapinga Sifuna wako na right. Demokrasia ya Kenya inasema kama hauoni unaweza kunisupport, unasupport yule mwingine. Mimi sifai kukusikia vibaya, kwa sababu ukitongoza mwanamke akukatae, that's not criminal. Number 2, nataka kuambia Mheshimiwa Prime Minister hapa, Sifuna anataka kiti cha urais Kenya mzima.
Umekubali, hiyo umekubali.
Waachane na Didmus Barasa ambaye anataka ugavana Bungoma, kwa sababu Didmus yeye ndiye atakuwa analinda rasilimali na kufanyia maendeleo wakaazi wa Bungoma, sio Sifuna. So wakati Sifuna watu wanafuata Didmus, wanafuata gavana yao. Ikifika time ya kufuata rais yao, watafuata nani? Sifuna. So muache Didmus aongee na watu wa Bungoma apate ugavana. Hapo nimetoka. Mimi nataka kuongea kwa watu ambao wamesema kwamba wako na jealousy. Mtu amesema kwa Kiluhya wanaita Imbotoka.
Mbotoka.
Lakini sisi kwa Kichina tunaita hinghang, yani roho chafu kwa Kiswahili. Wewe Babu Owino umekuwa ukitembea na Sifuna, ukisupport Sifuna, ulikuwa unafikiria utapata upeo kuliko Sifuna, lakini bahati mbaya upeo umeangukia Sifuna, umeanza roho mbaya. Wajaluo wacheni chuki, tumewasupport miaka mingi, tumekufa na Raila Amolo Odinga almost 40 years. Mbona mnakataa kusimama na kijana yetu Sifuna? Mbona Babu Owino mnakataa kusupport Sifuna? Wewe hautaki urais, unataka gavana Nairobi. Mbona usimuunge Sifuna mkono? Umeanza kuonekana kuongea maneno ya hasira na chuki, lakini tunawaona, tunawaangalia, tunawapima. Jambo la mwisho pale Ol Kalou.
Thank you. Mimi ndio next.
Nembolele mwisho.
Tawe, tawe. Wewe toka bwana, kuna kumbe kuongea mwisho.
Ngoja kwanza.
Order.
Wewe bwana Prime Minister.
Ndukuibirira bwana, ndukuibirira bwana.
Wewe sawa tu, uko na akili ndogo.
Ndukuibirira papa.
Bwana wewe mimi ndo naongea.
Ndukuibirira bwana.
Uh-oh.
Hapana.
Ndukuibirira.
Bwana Speaker, twende tu by order.
Yandikasi.
Huwezi ongea mara nne.
Ndukuibirira.
Wewe ni kama wale watu wanaita 3 term na kuna watu watawajienda 1 term.
One time.
Eh? Mimi nataka kusema hivi bwana Speaker.
Mimi ni bishop.
Mimi nataka kusema hivi. Kama kuna mwanasiasa yeyote anafikiria kupinga Sifuna hapa Western, najua kwa sasa hakuna mtu anapinga Sifuna hapa Western, kwa sababu wananchi wote ambao wanapiga kura wameamua wanapigia Sifuna kura ya urais.
PK Salasya. PK.
Na kama kuna kuwa na kiongozi yeyote, kama kuna mtu yeyote ambaye anaota, anawaza kupinga Sifuna, nataka kuambia huyo mtu anafaa jue kuna mahali inaitwa Keumbu. Keumbu huko Kisii, ndani ndani huko. Wamama wamekataa kulala na mabwana zao. Watu wanalala njaa, wamekataa kununua bidhaa kwa sababu watu wa Keumbu waliorganize wakafukuza Sifuna kwenye mkutano pale. Sasa mimi nataka kukuuliza wewe mwenye uko Western, kama mtu wa Keumbu kule Kisii kule ndani ndani anaweza akaamua kuwa kama sio Sifuna basi analala njaa. Kama mwanamke wa Keumbu anaweza amua kama sio Sifuna hapati bwana wake haki yake. Kama watu wa Keumbu wanaweza wakaamua kama sio Sifuna hawatanunua miwa, hawatanunua mananasi. Mimi nataka nikuulize wewe ambaye unatoka hapa Western, wewe ambaye unatoka hapa Kakamega, wewe ambaye unatoka hapa Vihiga, wewe ambaye unatoka hapa Bungoma, wewe ambaye unatoka hapa Trans Nzoia, unapata nguvu wapi za kupinga Sifuna?
Thank you.
Mimi nataka kusema hivi bwana Spika, hakuna kiongozi yeyote kutoka kwenye jamii ya Waluhya ambaye amewahi kuunganisha Kenya hii jinsi ambavyo Sifuna ameunganisha Kenya hii. Hata Raila Amolo Odinga mwenyewe marehemu alikufa kama hajui Ol Kalou ni wapi. Kama sio Sifuna hatungejua Mbeere ni wapi. Saizi bwana Spika, Sifuna amealikwa kwenda kufanya mkutano wa Ol Kalou. Sifuna tumemwona akifanya kazi, akifanya mkutano Nyamira. Tumeona Sifuna akifanya mkutano kule Kisii. Alafu mnatuambia kuwa wakati sisi kama Waluhya kutoa kiongozi wa kutuongoza Kenya hii hajafika. Bwana, mwache mchezo bana. Sisi tunaambia watu wa Western kuwa si tafadhali mtu yeyote ambaye anataka kiti hapa Western, kama yeye si Sifuna, aende akasimame kule Turbo, aende akasimame kule Uasin Gishu, aende akasimame kule Cheptiret.
Thank you. Orio mno papa.